Yaani stori za watu wengi kwenye maisha ni kuassume. So wanaassume kila kitu. Na ukikutana na mtu anayeassume jambo juu yako au ukasikia story ya mtu ameassume jambo juu yako, unajua kabisa huu ni uongo. Kuna story nasomaga kuhusu mimi mpaka nasema my God, huyu ni mimi. Na mshtuaga wife nyumbani anambia, kwa hiyo huyu ni mimi. Anasema ni wewe mtu wa Mungu. Juzi na yeye walimsema yeye, akasema kwa hiyo huyu ni mimi. Nikamwambia ehe, ni wewe. Kwa hiyo unaweza kukuta story mtaani kuhusu wewe ukasema he, huyo ni mimi huyo. Hatari. Sikujua kama mimi ni hivi. Sasa kwa kuwa watu wengi wanadhania juu yetu, ukikutana na story dhania juu yako, ujue watu wanakuambia hivi, hivi ndivyo ambavyo light mimi ningepewa hiyo chance, ndivyo ambavyo ningefanya. Yaani ukuta mtu amekupiga jungu mahali au amekusema mahali, anakuambia hivi, mimi ningepewa hiyo nafasi ningefanya hivi. Mtu akikuita tapeli na unajua wewe utapeli hauko ndani yako, anakuambia hivi, wewe unaachaje kuwa tapeli? Anakusendia ka message, unaachaje kuwa tapeli? Maana mimi ningekuwa hapo kwenye nafasi nilionayo ningekuwa tapeli. Kwa actually most people wanatusema sisi kwa karakta zao wenyewe and then they assume ndio sisi. Jamani, sio kila handsome boy ni mzinzi na sio kila dada mzuri ni mzinzi. Yaani narudia hivi, sio kila handsome boy ni mzinzi na sio kila beautiful girl ni mzinzi. Kuna wengine tu wana good manner. It's their life. Ila kwa sababu watu wana dhahania zao kichwani. Kwa hiyo sasa ukimwangalia huyu baba, sasa anapiga hela huyu. Lakini ukimuita mwenyekiti wa ujenzi ukamuuliza, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi yupo? Mtu anayesimamia funds za ujenzi, najua tunatoka hapa natoka hapa. Si yupo? Ukimuita ukamuuliza hapa, tuambie mtoaji mkubwa kwenye hii project. Naelewa kwa sababu mimi nimewahi kujenga. Mtoaji mkubwa kwenye project za ujenzi huu, especially makanisa yetu sisi ya kilokole, anakuwaga pastor mwenyewe. Niongee jambo gumu zaidi. Washirika nyinyi mnajua kuna baadhi yenu mnaenda hadi kwa pastor kumuomba hela. Alafu hapo hapo mtaani unaambiwa hivi, mwana huyu anapiga hela kinoma. Mtu wa Mungu usijisikie vibaya. Zamani nilikuwa najisikia vibaya, lakini siku hizi nimegundua ni sifa nzuri. Ni bora niitwe nina hela kuliko kuitwa maskini. Maana maskini haaminiki. Mgeukie na kwambie ukiuendekeza umaskini hautaaminika. Mwangalie usoni mwambie, yaani unajua ukiogopa kusema maana yake unaupenda umaskini. Mgeukie jirani yako mwambie ukiuendekeza umaskini hautaaminika. It's very hard to trust a poor person. Actually, it is impossible to trust a poor person. Actually, never give your trust to a poor person. Mtu mwenye uhitaji saa yoyote anaweza akakugeuka. Hamna mtu mbaya duniani kama mwenye njaa. Anaweza kukuuza. Naomba nirudie tena. Yesu Kristo pamoja na kwamba alikuja kutuokoa wanadamu, ila mzigo wake ili afike msalabani aliuzwa. Mtu wa Mungu, Yuda angekuwa tajiri asingemuuza. Unafahamu aliyemtoa Yesu msalabani akaenda kumzika? Anaitwa Yusufu Arimathaya. Biblia inasema alikuwa ni mtu tajiri. The man who took Jesus from the cross and buried him, he was a rich man. But the man who crucified the cross, Jesus, poor man. Sema nakataa kuwa maskini. Unaweza ukaanzia maisha ya chini, lakini usilalie hapo. Usiishie hapo. Nimekwambia hii Mburahati miaka mingi iliyopita, hili eneo ukija ukiwauliza watu kunaweza kuwekwa jengo la gharama ya bilioni 3 hapa, mtu anaweza kukataa. Hawezi kuamini. Lakini nikwambie kitu, kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio maana haijalishi uko wapi saa hizi, Mungu anaweza kutia thamani maishani mwako na watu wakakuamini wakawekeza kwenye maisha yako na utajiri ukatokea kwenye maisha yako. Sema amina. Sema kwa sauti, nakataa kuwa maskini. Sasa usimuige ambaye hasemi, kwa sababu kusema ni kuumba. Kwa mtu ukimwona hasemi, ujue umaskini anauelewa, ameukubali. Sema nakataa kuwa maskini.
Watu wa Mungu, wakati mwingine umaskini ni mbaya kuliko ugonjwa. Kuna tofauti kubwa sana ya kuugua na kuwa na mahali na fedha ya kujitibia kuliko kuugua na kutokuwa na cha kujitibia. Ndio maana ni muhimu kuwa na Yesu, angalau hata wakati hauna chochote mfukoni, unaweza ukalitia jina la Bwana likaponya mwili wako. Naomba niseme, kazi ya Mungu inaumba vitu kwenye maisha ya watu. Hili eneo ni eneo ambalo Mungu atakupa neema, vitu vyako kwenye maisha yako vitaumbwa. Vitu vyema kwenye maisha vitaumbwa. Pastor, mimi nisichukue muda mrefu, niseme hivi, kwa kuwa tumebakisha hiyo milioni 50 ya kumalizia hapa ili watu wa Mungu wamfurahie Mungu. Naomba na mimi niwe sehemu ya watakaopata baraka hiyo. Hatuwezi tukaweka sadaka zetu watu wakaja humo ndani wakamlilia Mungu akajibiwa, alafu sisi huko mtaani Mungu asitujibu. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24. Hili ndio andiko langu la kumalizia. Biblia inasema siku moja Mungu alimwambia Daudi, nenda kwenye kiwanja cha mtu mmoja anaitwa Arauna, alafu ukanijengee madhabahu hapo. Mami, ngoja nikwambie kitu. Mungu hakuitaka madhabahu kwa sababu alikuwa anataka tu ionekane madhabahu imejengwa. Kulikuwa kuna shida kwenye nchi. Daudi alizingua, alihesabu watu kinyume na maelekezo ya Mungu. In other words, kuhesabu watu sio vibaya, lakini Daudi alifanya kitu ambacho Mungu hakumwagiza afanye. Kwa akawa amemkosea Mungu, na kwa sababu hiyo ikaja attack kwenye nchi, na kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa nchi, nchi nzima ikapigwa attack. Actually Mungu alimwambia achague adhabu mojawapo kati ya adhabu tatu. Na Daudi akasema ni heri niangukie mbele zako Bwana. Mungu akasema nchi hii itapigwa na tauni. Kwa hiyo akatoka malaika. Yule malaika akaenda mbele akawapiga watu wa nchi ile kwa tauni, watu wakaanza kufa. Daudi akaendelea kuomba toba mbele za Mungu. Mungu akasema ili nikusikie nijengee madhabahu. Nijengee madhabahu. Daudi akafika akaiomba actually location. Nabii wa Mungu akamwambia Daudi, nenda kwenye mji mmoja, and then kuna mahali panaitwa, kwa maelekezo yake ni mji wa mtu mmoja anaitwa Arauna. Alipofika pale, kwa kuwa Daudi moyoni mwake anajua ni nini anachokifanya, Arauna alipomuona mfalme akasema hivi, mfalme amekuja nyumbani kwangu. Moyo kuona ile wewe ni mfanyabiashara labda au ni mtu fulani wa maana, and then the president is saying nataka kuja nyumbani kwako. In the matter of fact utamfanyia chochote anachotaka kufanyiwa, si ndio? Kwa sababu ni kiongozi wa nchi anakuja nyumbani kwako. Kama ni heshima hiyo. Kwa lugha ya mjini tunasema ni endorsement. Ni endorsement. Kimjini mjini tunaita mileage hiyo. Kiongozi wa nchi kukua acknowledge kuja nyumbani kwako. Lakini Arauna alikuwa hajui Mungu actually alikuwa amemtuma Daudi kufanya nini pale. Daudi alipofika kwa mtu anaitwa Arauna akamwambia hivi, ninaomba uniuzie hili shamba lako. Arauna akasema hivi, mfalme, leo umekuja nyumbani kwangu mimi nisiyestahili, na kuuziaje? Mimi nakupa bure, hata ukitaka nyumba yangu nakupa. Because it will be a privilege to give a king something. Kwa wale ambao wanasomaga historia, kumpa mfalme kitu ni heshima. Hata rais kupokea kitu chako ni heshima. Kuchukua zawadi ukampa kiongozi wa nchi alafu akaipenda ni heshima, ataikumbuka maisha yake yote. Lakini ilipofika kwa Daudi, Daudi akasema hivi, sijaja hapa ili unipe bure. Lengo la Mungu alitaka niingie gharama. Akasema hivi, sitampa Mungu kitu chochote kisicho ni gharimu. Pastor, mimi hukuniita hapa kuchangisha, hukuniita hapa kufanya harambee. Ulisema tu kwa kuwa umeniinspire kufanya kazi ya Mungu, Njoo uwe mhubiri wa kwanza kwenye hili jengo. Na mimi siwezi kuja hapa, nimekuuliza ile makusudi kwa sababu nilikuwa nasema kama umemaliza kila kitu sina cha kufanya. Sasa ulivyoniambia bado kuna kama milioni 50 natafutwa hapa ili mambo haya yaishe. Mtu wa Mungu, mimi sijaweka hata tofali, hata tiles. Siwezi kumhubiri Yesu kwenye mahali ambapo sijaweka sadaka. Hii ni wa kwanza kuiamini madhabahu hii. Hii ni wa kwanza kusema kwamba Mungu kweli atafanya. Ni makosa kukwambia Mungu atafanya na wakati mimi sijawahi kumuona akifanya. Ili kukuonyesha naamini madhabahu hii. Pastor, mimi ninaomba na mimi ni wa kwanza. Nafikiri hii itakuwa nzuri. Mimi ni wa kwanza kuwa mtoa wa sadaka wa kwanza kwenye madhabahu hii ikiwa nafunguliwa. Ili kwamba kama kuna, na naongea hiki very serious, kama kuna baraka yoyote Mungu ataiachilia kutoka kwenye madhabahu hii, mimi na nyumba yangu na watoto wangu tuwe watu wa kwanza kuipokea hiyo baraka. Najua wako wenzangu walionyanyua nguzo, wako walioweka tiles, lakini mimi nimeitwa kuhubiri. Ninamuomba Mungu ayasikie maombi yangu kutokea kwenye madhabahu hii. Kama kuna siku watu watapokea kazi, watoto wangu wasikose kazi. Kama kuna siku watu watapata afya, familia yangu na watoto wangu wasikose afya, hata nikiwa sipo. Unaona naelezea sana. Naelezea sana kwa sababu namuingiza Mungu kwenye kitanzi hapa. Mtu wa Mungu, mimi nauamini utumishi wa Mungu ndani yako. Naiamini neema ya Mungu. Naomba nikwambie kitu kigumu kidogo ambacho sijawahi kukwambia. Mimi na pastor wakati mwingine anaweza akaja nyumbani kwangu tukashare neno la Mungu, tukazungumza neno la Mungu pamoja, tukaachana. Leo ngoja nikwambie kitu na nikwambie mbele za watu. Huku kwa Mungu watu hawafanikiwi kwa sababu wana bidii. Japokuwa bidii ni muhimu. Huku kwa Mungu watu hawafanikiwi kwa sababu wana maneno mazuri. Mimi nawajua watu wanaongea vizuri kuliko mimi, lakini Mungu amenipa kusikilizwa. Huku kwa Mungu watu hawasikilizwi kwa sababu wana TV au wana redio. Pastor, wewe unajua mimi nimeingia Dar es Salaam sina redio wala TV, lakini mji mzima nikiuita. Mimi ndio mtu pekee ambaye nikiitisha kongamano mahali popote, siwekagi mabango barabarani, lakini kiwanja kinajaa. Kongamano la mwisho nililolifanya mimi kubwa, tulifanya mwaka mpya pale Leaders Club, walikuja watu zaidi ya 100,000. Juzi tulifanya Easter Conference pale viwanja vya Posta, bila tangazo lolote barabarani, bila posta yoyote. Pastor, sisemi wanaoweka ni vibaya, na kuonyesha nini maana ya neema, kwamba Mungu akiniambia nifanye kitu fulani nitatangaza tu kwenye ibada, jamani tutakuwa na kongamano mahali fulani, itafanyika, na Mungu anatuitikia. Ninaiamini sana neema ya Mungu, na ili umjue mtu amepewa neema, anatakiwa kuishi na sisi kwenye maisha ya kawaida, tuuone ukawaida wake, tumuone alivyo. Neema haitutaki tufeki maisha. Kwa watu wengi wanafeki maisha ili waonekane wameitwa. Masanja is Masanja everywhere he is. Yet he has grace. Kwa hiyo akija hapa, kinachofanya kazi sio msoma magazeti wa EFM. Kinachofanya kazi hapa ni grace. Kwa hiyo mnachopokea hampokei kutoka kwa mkulima wa mchele, mnapokea kutoka kwa mtu mwenye neema. Kwa hiyo kinachotokea madhabahuni ni grace. Kwa hiyo neema inayomwezesha yeye kuufanya utumishi. Huyu haji kuhubiri kwa sababu anauza mchele, anahubiri kwa sababu ana neema. Kinachomfanya mtu kuyasema maneno ya Mungu, kuwaombea watu ni neema. Watu hawafanikiwi kwa sababu mikono yetu ni mizuri. Watu wanafanikiwa kwa sababu neema zilizowekwa juu yetu zinawafanikisha. Kwa hiyo hiyo ni neema. And man of God, never change who you are, because you can only define grace better. Unaweza tu kuitafsiri neema vizuri ukawaida ukiwepo, ili lolote litakalofanyika liitwe supernatural. Wewe mzee umeingia kwenye wito huu wakati kuna watu kibao ni wachungaji na hakuna aliyewahi kujenga. Wako watu kibao hawajajenga na ni wachungaji kwa muda mrefu. Hii yote ni kukuonyesha kuna neema humu ndani.
Sasa kuwa mshirika au kuwa rafiki wa mtumishi au kuwa ndugu wa mtumishi haikufanyi wewe kuwa sehemu ya hiyo neema kama hujaamua kuipata hiyo neema. Mimi nina kaka yangu wa damu pale Mkuyuni. Huwa anawaambia watu hivi, nisipofanya kazi ya Mungu hapa, nisipotoa sadaka, siwezi kuipata ile neema eti kwa sababu mimi ni ndugu yake wa damu. Neema inanyamazisha vya mwilini, alafu cha kimungu ndio kinafanya kazi. Kwa hiyo huwezi kupata kwa, yani hivi Mama Monica asipoamua kuiheshimu neema iliyo kwa mume wake. Hujawahi kuona wake za wachungaji, ni mke wa mchungaji lakini ni mgonjwa, anaumwa. Kwa nini anaombea watu wengine huyo mchungaji? Hiki ndicho nimwambia, mimi ndio nimwambia kama mama Piti hivyo. Mimi nitaendelea kuponya wengine, wewe usipoiona hii neema. Siwezi kukudanganya. Asubuhi hii nikiwa nakuja ananitumia sadaka, anambia mtumishi wa Mungu, sadaka yangu hiyo kabla sijaenda ibadani. Kwa sababu kinachotoka ndani yangu sio penzi la busu. Atapata cha kwake kama mke wangu. Atapata vya mwilini. Si watoto nimempa, sinampa chakula, simemjengea nyumba. Atafanya vitu vya kimwili, lakini kuna cha kimungu. Kile akiji kwa sababu una association na mimi. Kile kinakuja kwa sababu umeamini Mungu alichoweka ndani yangu. Na ndio maana tunapokea kwa imani. Tunapokea kwa imani. Nimemwona dada Lamata pale. Unaweza ukamuona yule dada pale, ukimuuliza kabisa yeye mwenyewe ndio tumeonana face to face kwa mara ya kwanza. I don't know hata ninachokisema kama anaweza kukielewa au la. Lakini ukimkaa naye chini, ukimuuliza hasa yote haya yanayoendelea, hivi vitu Mungu alivyokupa kwenye hizi kazi, huu ubunifu, huu utunzi Mungu aliyokupa, akijichunguza ndani kabisa anaweza kukwambia si kwamba mimi ni bora kuliko wote, ila hii ni neema tu Mungu amenipa, kitu ambacho sijajifunza, sijakivuna mahali, ila ni neema. Eti mama, the way you are talking kwenye media, wako watangazaji wengi, lakini what differentiates you? Unaweza kusema sasa nina neema yangu ya tofauti. Kwa hiyo yoyote anayetaka kuwa kama wewe asijaribu kudhania kuwa rafiki yako ndio kuwa kama wewe. Sio kama unaelewa. Yaani kuwa rafiki wa Lamata kufanya wewe kuwa mtunzi. You will have to respect the grace. Yaani anatakiwa macho yako yaende mbali kukiona cha Mungu, na uweze hata siku moja kumwambia hivi, dada Lamata, naomba uniombee na mimi niwe kama wewe. Sio hata kwa sababu umekuwa karibu naye ndio. No, kama ni cha kimungu, it takes the man to release. Nakumbuka habari ya Elisha na Elia. Walikuwepo wana wa manabii wengine, lakini Elisha ndo aliyekuwepo pale kwa sadaka yake ya kujitolea kumbebea mtumishi wa Mungu mizigo. Mwisho wa siku mtumishi wa Mungu anamuuliza, unataka nikupe nini? Mtumishi wa Mungu anamwambia hivi, ninaomba unipe roho yako maradufu, maana nimeona ukifanya mavitu makubwa kwa akili sio ya kawaida, naomba unipe maradufu. Akamwambia there is a condition, ukiniona nikiwa naondoka utapata. Maana yake nini? Stay there, be loyal, stay with me, be loyal. Vitu havitokeagi tu kwa watu. It takes you to be loyal to get it. Na moja ya loyalty is to give yourself into the matter and the project of the man. Watu wanaweza kukuita mtumwa kwenye hii kazi, watu wanakuita boya, watu wanaweza kukutukana, wakatamka maneno yote wanaweza kutamka. But it takes you to save, to get from the man that you are serving. Ndio maana mnaona kwenye familia watoto wengi wa ndugu tunaowapa kazi wanatokea kuwa bora kuliko watoto wetu tuliowazaa. Unajua kwa nini? They are there in the service. Wako pale, wakitumwa wanaenda. Wakiambia fanya hivi wanafanya. Hamna majungu. Fanya hivi wanafanya. Mioyo yao iko tayari, imeshakuwa broken. We are there to serve. We are there to serve. We are there to serve. So watu wa Mungu niwaambie, ili tupate hii neema ya kwamba mtaani tuwe watu wa kawaida kabisa, lakini vitu vinavyozaliwa kwenye mikono yetu ni vitu visivyo vya kawaida. Lazima tukubali kushiriki neema. Paulo akasema hivi, msiipokee neema ya Mungu bure. Ukiiona neema mahali, iheshimu.
What you respect is what comes to you. What you honor will honor you. Usichokiheshimu hakiwezi kukuheshimisha. Utakachokiheshimu ndio kitakuheshimisha. Utakachokipenda ndicho kitakachokupa upendo. Nasikia ninachokisema? So pastor, kwa kusema hivyo, because I honor the grace. Mtu mmoja kwenye Biblia aliambiwa na watu hivi. Yesu alimwambia yule ndugu, fanya. Alimfuata yule ndugu akamwambia Yesu, naomba uniponyee mtoto wangu. Mtoto wake anaumwa. Yesu akasema, wewe ni Mfilisti, mpagani, huabudu Mungu mmoja na sisi. Makuhani wakamfuata Yesu wakamwambia, please mponye mtu huyu mtoto wake, maana mtu huyu ametujengea hekalu. Yule ndugu hakupata neema kwa sababu alistahili, alipata neema kwa sababu aliiona project ya Mungu akajenga hekalu. Saa mtoto wake alipougua, haponywi eti kwa sababu anastahili, anaponywa kwa sababu kazi zimekumbukwa. Kornelio ilikuwaje? Biblia inasema hivi, sadaka zako na maombi yako vimefika mbele za Mungu. Watu wa Mungu, naomba niwaambie, tunaweza tukapeleka watoto wetu shule za gharama, the best school, lakini macho yetu hayako kule. Je, ni watu wangapi ambao watoto wao wameharibika paka kwenye ushoga kwa sababu tu ya shule walizopelekwa na mama zao? Mama analipia mamilioni ya fedha na mtoto wake ameharibikia huko kwenye uvuta bangi na kwenye kufanya kazi kwa bidii pekee yake haitoshi. We must have divine protection. Jamani, wanaotuchukia ni wengi mjini kuliko wanaotupenda. Wanaotamani kuziona aibu zetu ni wengi kuliko wanaotupenda. Biblia inaposema walioko upande wetu ni wengi, sio wa mwilini, alizungumzia wa rohoni. Ndio maana ilimbidi Elisha aseme hivi, Mungu mfungue huyu macho ili aone walioko upande wetu, kwa sababu kiukweli kweli walioko kinyume na sisi wa mwilini wasiotupenda ni wengi kinoma. Kwa hiyo ni muhimu mtu akawa vizuri na Mungu rohoni, akawa vizuri na Mungu, kutafuta ya Mungu, neema yake, ili mwisho wa siku ile neema ya Mungu iyafunike maisha yake masaa yote, wakati wote, muda wote. Na namna pekee ya kupokea neema ni kujishika palipo na neema. Pastor, mimi naomba, nimeona una kitabu kipi umeandika, na kuomba moja ya kitabu ambacho unatakiwa kuandika, andika maisha ya mtu wa kawaida. Kitabu hicho nakupa title, maisha ya mtu wa kawaida aliyepewa na neema ya Mungu ya kumtumikia. Alafu tuelezee maisha yako yote ya kawaida yote mle ndani, alafu tuhusianishe utumishi wako na maisha yako ya kawaida na Mungu anavyokusaidia katikati ya hayo maisha. Inawezekanaje huyu mtu anaishi maisha ya kawaida na bado Mungu akamtumia? Na hii ni challenge kwetu sisi wote. Kufanya kazi mahali popote, kufanya kazi yoyote haizuii wito Mungu aliyokupa. Sio wote tutaitiwa kuishika maiki kuhubiri. Wengine Mungu inabidi atutajirishe sana ili wito wetu uwe mmoja tu. Tukikuta kuna project mahali tunaweka hela. Tukikuta kuna yatima mahali tunamsaidia. Tukikuta kuna mahali kuna uhitaji tunasaidia. Mimi nimemuomba Mungu usinipe wito mmoja tu wa kuombea watu. Nipe na wito wa hela, kwamba nikikuta jambo mahali niweze kufanya. Pastor, mimi nimemaliza. Na kwa sababu nimemaliza, hiki ndio nataka kusema. Kwenye ile milioni 50 tafuteni 40. Kwa sababu mimi pia ni mshiriki wa hii neema. Yaani sitaki kuwa mhubiri anayeona watu wanafanikiwa alafu yeye afanikiwe. Kwa mama mchungaji, tafuteni 40, 10 nitatoa mimi. Na hiyo ni sadaka yangu kwa Mungu kwenye madhabahu hii, na nitaomba mniombee niwe mshirika wa kwanza kuombewa kwenye madhabahu hii kwa sababu ya sadaka yangu niliyoitoa. Bwana asifiwe. Na kama wako wenzangu watasimama pamoja na mimi kwamba hapo hapo hiyo neema anayoachiliwa pastor na mimi niipate, na wewe unaweza ukasimama ukasema tutafanyaje? Ni hii 50 ni mimi natamani tuimalize leo. Yaani kama wako watu wachache ambao tunaweza kusema hivi, pastor ametoa 10 na mimi naongeza kwa 10, watafute 30. Na mimi pastor sio kwamba nitaitoa mwezi ujao. Mimi naomba pale nafikiri kwenye gari ninayo 5 na baadaye jioni nitakupeni 5.
Hivi mnasikia kinachotamkwa na nyinyi pia mnasikia? Washirika wa Free Church mnasikia ambacho pastor anatamka au mimi namuuliza nani? Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Wow. Kwenye mazingira kama haya, neno letu ni shukurani. Tunakushukuru sana Pastor kwa ajili ya upendo huo. Asante kwa ajili ya neema hiyo kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako, na kwa ajili watumishi wa Mungu tusikae, nataka tutamke neno kwa ajili ya Pastor. Najua ametuheshimu sana kutenga muda, ameacha ibada. Tunao marafiki wengi watumishi wa Mungu ambao tumewaalika, wengi watakuja, lakini yeye akatenga muda kabla ya ibada akasema nitaanza hapo na kule ibadani watanisubiri, na amefanya hivyo kwa uaminifu. Ninajua jambo moja, kati pastor akienda kwenye huduma, sisi tutaendelea hapa na tutakuwa na wasaa mzuri wa mtu mwingine pia ambaye anawiwa kuwa sehemu ya kusapoti maono haya makubwa ya kazi ya Mungu. Tutakupa nafasi ya kufanya hivyo kwa uaminifu wote. Lakini kabla tutamke neno la baraka, mtumishi wa Mungu, moja ya neema ambayo Mungu amekupa ni kuandika vitabu, na ninaitamani pia. So natamani leo hichi kitabu wewe ndio ukate utepe, kwa sababu ndio vitabu vya kwanza kabisa mimi kuviandika. Tafadhali Pastor Nice, naomba uje navyo hapa. Tupige makofi basi jamani, hata kama bado hamjaona. Pastor Tony ameandika vitabu vingi sana, na kwa neema ya Mungu na mimi nimeanza. Ndio kwanza nimeanza. Hivi ni vitabu viwili tu. Leo tunaenda kuvizindua hapa, na natamani mtumishi wa Mungu akate utepe wa vitabu hivi, na wale ambao mmekuja mtavinunua, na hiyo pesa mtakayonunua hivi vitabu itafanya kazi ya Mungu iliyoko mahali hapa. Mpigie Yesu makofi kama unabarikiwa na hilo. Kwa ajili hiyo, naomba tena nikupe microphone utamke neno alafu kate huo utepe. Naomba atakatia nini? Kile cha kukatia utepe tafadhali. Atafungua tu. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kazi hii ambayo uliweka ndani ya moyo wa mtumishi wako na yeye ameifanya.
Yes, Lord. Yes.
Kwa sababu hiyo kitabu hiki kikawe baraka, na kila atakaye kinunua apate sehemu ya kusoma ili apate neema iliyoko ndani ya kitabu hiki kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu.
Kitabu hiki kinaitwa, hebu nifungulie. Tunafunguaje?
Anafunguaje hapo? Mwelekeze hapo. Ni hako.
Aha. Mambo ya kizungu haya.
Na Ikigoma tunapekenyua tu.
Okay. Ewa. Kinaitwa Ishinde Roho ya Kucheleweshwa. Kila atakayechukua kitabu hiki hatachelewa sehemu yoyote.
Amen.
Hautachelewa kufanikiwa, hautachelewa kupiga hatua.
Yes. Yes.
Na pastor, kwa kuwa mimi nimeandika vitabu 19 by the way, na naandika kitabu cha 20 mwaka huu.
Now. Wow.
I mean, sio mwaka huu, mwezi huu na kitabu cha 20.
Wow.
Kwa hiyo kuna vingine viko kwenye pipeline. Hii neema Mungu aliyokupa, sina hicho kingine cha tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Kile cha tatu tayari umeshanipa. Kwa hiyo tayari vinakuwa vitatu.
Vinakuwa vitatu.
Yes.
Mimi naomba hiki kitabu na hiki hapo, kwa sababu inasema ishinde roho ya kuchelewesha, na hiki hapa.
Ndio. Ndio.
Hiki nachukua kwa milioni 1.5 na hiki milioni 1.5.
Wow. Makofi mengi kwa Yesu.
Hiki kinaitwa I am free, niko huru.
Yes.
Usinunue tu kitabu, nunua alafu kasoma.
Hallelujah.
Kwa hiki nitachukua 150,000 na hiki 1.5.
Amen. Wow. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Na hii ni nje ya ile sadaka yangu ya madhabahu.
Tofauti na ile tena.
Ni tofauti na sadaka yangu ya madhabahu.
Ongezea tena makofi mengine basi. Alafu nyosha mkono tutamke neno kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Tony. Asante kwa ajili ya huduma kubwa uliyoweka ndani yake. Asante kwa ajili ya unyenyekevu mkuu. Mungu ninayekutumikia, ninajua unayo mambo makubwa umeandaa kwa ajili ya huduma yake. Unayo mipango mikuu umeikusudia kwa ajili ya huduma yake. Ninaomba Mungu ukayatimize hayo akiwa bado ana nguvu. Mbariki yeye, bariki familia yake, bariki huduma uliyoweka ndani yake. Mungu, unao watu uliowakusudia na umewastation sehemu kwa ajili ya huduma za watumishi wako.
Ninaomba wale uliowakusudia kwa ajili ya kusimama na huduma na maono ulioweka juu yake, ukawaachilie wakutane naye kwa wakati sahihi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Hebu mpigie Yesu makofi ukishangilia amen. Jamani, tumpigie makofi mtumishi wa Mungu wakati anaenda kuwahi huduma, na naomba tafadhali watumishi wa Mungu tumsindikize pastor wakati anaenda kwenye huduma, alafu sisi tunayo shughuli ya kufanya mahali hapa. Apewe sifa Yesu. Tafadhali tuweke njia pale wakati mtumishi wa Mungu anapita ili aende kuwahi huduma, alafu sisi tuna jukumu zuri.